Jamani, mpumbavu sana, mpuuzi kupita maelezo. Ina maana anataka kuharibu maisha ya dada yangu, alafu anamwaminisha vitu vya kijinga kabisa. Hili jino itabidi lisubiri, lakini mimi lazima niende nikamweleze Moana haya niliyoyaona, niliyoyashuhudia kwa macho yangu mawili. Jino bado linaniuma, linaweza kuvumilia, lakini lazima nimwokoe dada yangu. Tulikuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa naona kuna mpumbavu mmoja anataka kuzamisha maisha ya dada yangu, na dada yangu ameshajiaminisha na kuona kwamba huyu ndo mwanaume atakayemuoa. Haiwezekani. Nestor, inabidi nilikwamishe hili. Inabidi Moana achane na huyu jamaa, atakuja kupoteza malengo yake ambayo alikuja nayo hapa mjini. Sisi tumetoka katika familia ya shida sana, inabidi tuweze kupambana zaidi. Mwanangu, nashukuru sana kwa chakula, kwa kweli nimeshiba. Hapa kilichobaki ni kuwasubiri hao ambao wanajidai ni wajanja kupita maelezo, niweze kuzungumza nao, kwa sababu haiwezekani wakabadilisha taratibu za nyumbani kwangu bila kuniambia mimi, na mimi ndiye niliyeziweka hizo sheria. Lazima niweze kukaa hapa nimsubiri huyo mama yako anayejidai kwamba yeye ameota pembe, tena pembe ngumu.
Lakini baba, mimi sidhani hili ni swala la kukasirika hivyo. Yawezekana labda walizidiwa na kazi.
Walizidiwa na kazi? Kwa kazi gani ambazo ziko hapa nyumbani? Wanafanya kazi gani hawa? Zaidi ya kazi za kutembea tembea tu na kuanza kutapanya pesa kwa sababu hawajui uchungu wa kuzitafuta. Hapana, huwezi kuniambia kitu hicho Cindy. Wewe unajua dhahiri kabisa hawa watu hapa nyumbani wao ndo wamekuwa wanakula maisha mazuri siku zote kuliko hata sisi ambao tunafanya kazi.
Nakuelewa baba, lakini sasa hivi umeshachoka bwana. Inabidi ukapumzike. Kama wakija, utazungumza nao basi hata asubuhi.
Hivi unaniona kama vile natania? Cindy mwanangu, hujawahi kumjua baba yako. Ninapofanya maamuzi katika nyumba yangu, sitaki mtu yoyote aweze kuyapangua. Huyu mama yako amekuwa akinichokoza kwa muda mrefu, na kwa sababu nimekuwa si respond, ananiona kama vile mwanaume zezeta, mwanaume mjinga asiyekuwa na kauli. Sasa nataka nimwonyeshe mwanaume huyu ni mwanaume anayejitambua na anaposema jambo anataka litekelezwe.
Sipingani na wewe baba, lakini mimi shida yangu ni wewe kukasirika. Baba, katika umri kama huu unatakiwa ule matunda ambayo unayatengeneza. Baba, unafanya kazi sana kupita kiasi, tena wakati mwingine kutuliko hata sisi sote. Hupaswi kuanza kukaa na hasira ya vitu kama hivi. Atakuja mtazungumza, lakini sasa kama mtakuwa unakasirika kiasi hiki, inaweza ikakuletea matatizo mengine baba.
Mwanangu, wewe hata usijali kuhusiana na mimi. Baba yako niko imara sana, lakini sipendi mtu anapotaka kunipanda kichwani. Ngoja niende pale chumbani nikachukue gazeti ili niweze kusoma wakati nawasubiri hawa waheshimiwa.
Mume wangu jamani, nililala nikapitiwa. Habari ya kwako?
Hivi wewe Sia, kichwa chako kinafanya kazi vizuri kabisa? Ulilala ukapitiwa. Nilikuambia nini? Sitaki kumuona mtu nyumbani kwangu. Na umefanya nini? Ni kituko gani kile umekiweka pale getini? Ni kituko gani umeniletea katika nyumba yangu? Unaleta vichaa katika nyumba yangu?
Hapana Frenki, nilizidiwa na kazi kwa kweli. Nilipata kizunguzungu na nilianguka chini. Ndipo ambapo ilibidi Rian aweze kumtafuta yule msichana unayemuona pale ili aweze kusaidiana naye huku nyumbani, lakini sio kwamba eti ni.
Unanifanya mimi kama mtoto mwenzio, eh? Unaniona mimi kama nimezaliwa juzi? Nakaa na sura ya kitoto? Sia, nakujua vizuri kuliko unavyonijua mimi. Baradhuli, mwanamke fedhuli, takataka wewe. Huna akili. Sasa kwa taarifa yako, nenda kabebe kila kilichokuwa chako. Kwanza hakuna haja ya kubeba. Toka katika nyumba yangu. Usiniletee maigizo hapa. Usiniletee sanaa. Lia mpaka ujaze maji katika hii nyumba. Lakini ndani ya dakika 5 nisikuone katika hii nyumba. Ukishamaliza kulia, toka katika nyumba yangu. Sikuhitaji.
Kweli baba hana hata huruma kwa mama. Anamfukuza mama sasa hivi ataenda wapi jamani?
Nilimwambia mama asitoke. Angalia sasa, tungelala mpaka kesho asubuhi. Hey.
Kazi ishaharibika, nimeruhusu majambazi kuingia katika nyumba hii jamani. Inabidi nikimbie hapa, panifai tena, inabidi nitoke mbio. Ina maana wamemnyonga, anaonekana kabisa alinyongwa, amepigwa mpaka na kitako cha bunduki. Kitako cha bunduki kina alafu mimi nalinda. Kwa matajiri pafai kulinda. Moana wifi yangu, nimekuita kwa sababu nilikuwa na mazungumzo na wewe. Nataka uniambie. Vipi, mbona hujanipa umbea? Boyfriend wako na wewe mnaendeleaje? Hivi unakujua nyumbani kwa ule bwana? Ah, jamani wifi yangu Pati. Yaani kuniita kote huko mpaka tumbo likatumbukia nyongo nikajua kuna kitu nimeharibu. Kumbe unataka kujua kuhusiana na ule bwana. Oh, Mea. Mea jamani ananitunza. Mea mimi ananijali. Mea jana kaniletea maua. Mea kaniletea chokoleti. Mea kaniletea kuku mimi. Mea kaniletea Red Bull ili nipate nguvu. Nakwambia yani kwa Mea natunzwa vizuri, natunzika. Kwake napajua alishanipeleka pazuri mwenyewe, lakini kama hapakai mtu. Nisamee sana wifi kwa kukuuliza haya maswali, lakini ni muhimu, unajua lazima nikulinde wifi yangu kwa sababu nakupenda na nampenda kaka yako. Kwa hiyo utanivumilia. Nataka kujua kwa sababu anasema kwamba anakupenda sana kwa dhati na ana mpango wa kukuoa. Labda alishakukutanisha na ndugu zake. Wifi yangu, mbona maswali kama maswali ya mtego? Una kitu gani wifi yangu? Hujawahi hata siku moja kuniuliza maswali kama haya. Lakini haidhuru. Mimi kunikutanisha na ndugu yake, hajanikutanisha na ndugu yake hata mmoja. Alafu wifi yangu, mimi kuna vitu tu vilikuwa vinaniwekea mashaka mashaka. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukampigia simu wala asishike hiyo simu. Akaja akakutumia ka message, oh nililala. Mtu analala saa 2 usiku jamani, hata kuku zenyewe zinakuwa bado hazijalala. Mimi nikawa najionea tu maajabu, ndio maana nikawa yani kama sielewi elewi vile. Yaani yeye analala saa 2 usiku kila siku. Saa 2 usiku si ndio watu wanakuwa wamefika majumbani labda kutokana na foleni ambayo tunayopita, ama yeye kazi gani anayoifanya? Ama yeye kazi yake anafanyia nyumbani? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Hata taarifa habari yaangalii. Yaani analala kama zaidi ya kuku. Hapana bwana. Hebu mchunguze huyu bwana vizuri. Hata mimi kuna vitu ambavyo vinanifanya namwekea mashaka. Ndio maana nataka umchunguze vyema. Fipati, umeanza kunitisha kidogo. Hebu niambie Wifi Pati, kama kuna kitu chochote ambacho umekiona, we niambie. Kwa sababu mimi mwenyewe moyo wangu umeanza kuwa mzito. Hebu niambie wifi yangu, kuna kitu gani? Usizunguke huku na kule. Mimi unanijua, ni sawa na wifi yako, ni sawa na mdogo wako. Nipasulie nyongo. Nipasulie nyongo nijue. Nijue moja. Kuliko kukaa na kuanza kuniuliza maswali ambayo majibu yake hata mimi mwenyewe sina. Wewe ndio uko katika mahusiano Moana. Sisi wengine tutakusaidia tu pale tutakapoweza. Mimi nimesema tu kwamba yule bwana mimi nimekuwa simuamini, simuelewi. Na maadam na wewe umesema kwamba umuelewi, ndio maana nikasema kwamba hebu mchunguze, mchunguze. Nyumbani kwake labda anaishi na watu, ama kwa nini hiyo saa 2 usiku apokei? Wewe nenda chunguza, naamini kwamba wewe ni mjanja, utakuja na majibu kamili. Sawa, nimekuelewa wifi yangu, lakini hapo umenipa changamoto, kigugumizi. Mtaala kama umesonga sana. Sasa mimi hela yangu ya kukaa hapa na kulinda nitapewa na nani? Mbona anaonekana kama huyu mama vile makamasi yanamdondoka, lakini kama angekuwa ni wezi, sina maana angeanza kukimbia. Na wengine mbona bado wamekaa ndani? Sijamuona Kidori, Kidori wake sijamuona. Au yule mzee atakuwa ni bondia eh? Atakuwa ametaka kumtoa macho au amemkata ulimi. Wifi yangu, mimi najua wewe ndio kibubu cha familia, wewe ndio una pesa hata kidogo. Na nilikuwa naomba msaada mmoja, nataka niende huko mjini nikamwone mdogo wangu Sia. Sijamuona kwa muda mrefu na sina chochote hapa mfukoni, yaani kumepauka, marashi hakuna hata kidogo, pesa zote zimekata utambi. Nilikuwa nahitaji msaada wako, unisaidie ka pesa kadogo kakusafiri kwenda huko mjini na kakurudia, kwa sababu sijui nitakayokutana nayo.
Wifi, mbona umeniomba wakati mbaya? Huu wakati kwa kweli sina pesa hata kidogo. Hapa unaponiona, pesa yote nimeimalizia pale shambani.
Labda nikuombe usubiri kama wiki moja hivi, niwaombe watoto waweze kutuma ili niweze kukupatia. Lakini je, umeshawasiliana na huyo Sia mwenyewe ukamwambia kwamba unaenda huko mjini? Kwa sababu yule ndugu yako ni mkorofi kweli. Aliwahi kumfukuza kaka yako na hata watoto wangu hakuruhusu wakae kwake.
Unajua Sia amekuwa na mkono wa birika kwa muda mrefu, lakini sio kwangu mimi dada yake. Anaweza akawakatalia watu wote hivi, lakini mimi asinikatalie. Inabidi niende nikaone huko anakokaa. Nasikia anaishi katika jumba zuri, anaishi bangalo. Kwa nini hawezi kusaidia ndugu zake? Yaani anakaa huko, anakunja sura, anakula, anashiba, anasahau mahali alipotoka. Kuna mtu ametutesa kama yeye. Tumebeba mgongoni mpaka migongo ikawaka moto akiwa mtoto yule.
Watu wanabadilika wifi, wanakuwa ni watu wa tofauti kabisa pindi wanapopata pesa. Ni wachache sana ambao wanaweza kubaki kama vile ambavyo walivyokuwa. Lakini wifi, hebu jaribu, nisikukatishe tamaa. Nipe hiyo wiki niweze kuitafuta hiyo pesa nikupatie. Lakini pia inabidi uwe makini, mjini ni pakubwa jamani. Mimi mara ya kwanza nimefika kule niliibiwa, walinisafisha vitu vyangu vyote. Nilipata shida sana kuwapata wanangu.
Hapo wifi umenena. Yaani wewe nipatie tu hiyo pesa. Huko mjini wala usibabaike na mimi. Mimi ni mjanja wa mjini. Nimesoma zamani huko. Nilipuputa vumbi kidogo. Nikasoma, nikashika hata elimu kidogo. Kwa hiyo usijali, mimi nitapita na nitapenya vizuri tu.
Siwezi kupigwa bastola ya matako mimi, bora nikimbie. Yaani nishtuliwe nyonga? Siwezi, sina hata mtoto hata mmoja, nakaa pale nalinda kitu gani? Watu wamesharukiana. Watu wamekatana vichwa. Damu zimepuputika pale. Lakini yule mama naye alikuwa analia. Mbona analia kwa kwikwi namna hiyo? Mimi nikajua matajiri wanaliliaga ndani ndani. Lakini yeye mpaka bakabasi alikuwa anadondoka. Nimejaribu kuongea naye, lakini mwenyewe hata kunijibu anijibu.
Hivi kwa nini upokei simu zangu? Una shida gani wewe msichana? Unakula pesa zangu unatafuna tu, lakini kupokea simu zangu upokei.
Hebu fanya uende. Pesa gani ambazo unanipa? Hivyo vi 200, 300, 400 ni pesa hiyo? Ah, hiyo pesa kununua vitumbua ndio unakuja kunipigia kelele hapa ofisini? Babwe, mimi sio mke wako. Nikapokea simu kila wakati. Tambua na mimi kuna mitego yangu nakuwa nimetegesha. Nenda kafanye kazi bwana.
Unasubutu kuweza kuongea maneno kama hayo? 100,000 unaita ni pesa ya vitumbua? Wewe unayo? Hapa unalipwa shilingi ngapi? Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Msichana, acha dharau. Mimi nakutunza, tatizo lako ni mapepe. Hujatulia hata kidogo. Unahangaika kama vile kuku wa kienyeji yuko kila jalala. Watakuja kukuua na utakuja kuniletea magonjwa wewe. Una bahati tuko ofisini hapa.
Ungefanya nini? Ungefanya nini wewe? Wewe mzee wa kale, sikiliza nikwambie, nambari zako zimesoma. Tuache watoto 2000. Tuache tukae tutulie. Wewe nenda na shughuli zako. Baba, ulizaliwa sijui kipindi cha nzige, ulizaliwa sijui kipindi cha radi, sijui ulizaliwa kipindi cha mvua kubwa. Hapana, mimi sikuzaliwa katika hizo nyakati. Hebu nenda bwana. Mjini ni hapa, maisha ni haya. Lazima tuyapeleke kasi. Kama uwezi, sisi hiyo sio kazi yetu. Tafadhali, naomba uondoke.
Siku utakuja kunitafuta mimi na hiyo siku sitokuwepo. Neli, unadharau sana. Nimekupenda kutoka moyoni mwangu. Nimekufanyia kile ninachoweza kilichoko ndani ya uwezo wangu. Lakini mwanamke huridhiki. Wakati mwingine nakukuta na watu wenye vitambi vikubwa kama vitu gani hivyo. Unakuja kunifananisha navyo. We msichana, siku nikiweza kukutoa katika moyo wangu, ndo siku hutoniona katika maisha yako.
Wewe, watu wanajengewa magorofa, wananunuliwa magari makubwa, wanapewa maisha. Wewe umeniweka moyoni. Uko kwenye huo moyo nafanya nini? Hebu nitoe haraka bwana. Unanzibia riski wewe. Hebu nenda bwana. Mama, lakini unajua hukumu unayonipatia mimi hainihusu kabisa. Ni kweli babangu labda alifanya vitendo vya kikatili. Mimi mwenyewe sijawahi kufanikiwa kumuona. Siku zote, nyakati zote nilijua kwamba babangu ni yule ambaye alifariki, lakini kumbe siye. Mama, unanihukumu tu bure. Wakati mwingine unanichukia bila sababu. Mimi sio sababu ya maisha yako kuwa hivyo. Mimi hata sikupenda kuzaliwa katika njia hiyo ambayo ilitokea. Unanihukumu mama yangu, unanifanyia vitendo vya ukatili.
Mansuni, wewe ndo umekuwa sababu ya mimi kuweza kukupeleka hivyo unavyotaka. Mimi sijakwambia kwamba wewe una
Kwa sababu naona sura ya baba yako kila ninapokuangalia, nikikutizama, natamani niweze kumsahau yule mwanaume ambaye alikuwa ni mwenda wazimu. Alinifanya mimi nikaishi maisha ya shida. Nilifukuzwa nyumbani nikiwa na mimba yako. Mama yangu wa kambo hata hakuwahi kujali. Alinifukuza, nikaanza kuteseka. Mama, huoni kama ukiendelea kufanya hivyo unakuwa unanitesa mimi? Unakuwa unaninyanyasa. Unakuwa unanifunga. Yaani tunakuwa tunaelekeza na kuendeleza ile laana ambayo ilikuwepo huko nyuma. Mama, hebu kuwa kama binadamu wa kawaida. Matatizo yapo, yanatokea, tunakutana nayo, tunapitia vitu vigumu, lakini vinatufanya ili tuweze kujua namna gani ambavyo ya kuishi. Na je, hao watu wote, mamako wa kambo, familia yako na hao watu wengine wako wapi? Mbona sijawahi kuona zaidi ya kaka yako? Tokea ile siku nilipofukuzwa, kaka yangu ndio aliyeweza kunisaidia. Alinileta, akanisafisha. Alikuwa anasoma, tena alikuwa anasomeshwa na mzee mmoja aliyekuwa akimfanyia kazi. Alisomeshwa na aliapa kwamba hatoniacha mimi niteseke, na ndio maana aliniandikia hii nyumba ambayo tunaishi, na ndio maana nilidai baada ya yeye kufariki. Lakini ule wifi yangu hawezi kujua nilichopitia, takataka mkubwa. Na wewe umekuwa unisikilizi hata ninachokwambia. Umekuwa unafanya vitu ambavyo unataka wewe. Hao watu wengine mimi sijawahi kujali. Sijawahi kujali hata siku moja, hata kama walichomeka moto. Mwanangu, yani unatoka hapa nyumbani unaenda kumfanyia kazi huyo baba yako mkubwa, kazi ya bure. Hivi unafikiri sisi tutakula nini? Huyo babako mkubwa hata afikiri katika kichwa chake kama mtu mzima kwamba huyu mtu ana mama yake amemwacha nyumbani. Unakuja mikono mitupu. Yaani anakupa nauli na wewe unaenda kuanzia asubuhi mpaka jioni unaenda kumfanyia mtu kazi bure. Si bora tungebeba hata mboga za majani huko tukaenda tukauza. Emily, unashindwa kuongea na babako mkubwa.
Unajua mama, mimi hata sikuelewi ni kitu gani unachokitaka. Mimi nimeshakwambia hizo ndo taratibu ambazo ziko pale kwa baba mkubwa. Unataka mimi niendelee kupata ujuzi ili niweze kupewa kazi ama utaki? Maanake kila siku nikija huko nyumbani ni kulalamika. Mimi naongea na baba mkubwa kitu gani? Yeye ndo anajua utaratibu wa ofisi yake, hatukumsaidia kujenga ile ofisi mama. Ile ofisi amejenga mwenyewe. Na yeye ndio ambaye ameziweka sheria. Leo hii mimi akinipatia kazi wengine wanapitia katika kujifunza, unafikiri wengine watajisikiaje? Sina maana yake anaharibu utaratibu wa kazi.
Unataka mwanangu mimi nifunge tu macho na nifunge kinywa changu nikiwa na kuona kabisa unaenda kupotea. Huyo Frank ni mpumbavu sana. Anapenda watu wafanyie kazi, wamfanyie kazi kama punda. Wewe ni mtu gani utakuja kumfanyia kazi asikulipe kitu chochote? Hiyo ni kazi gani hiyo? Si kwenda kutoa sadaka huko. Huyu Frank huyu huko anakoelekea, mimi nitashindwa kufunga kinywa changu, nitashindwa mwanangu, itabidi nimfuate niende kumuuliza ni nini kinachoendelea.
Angalau hata yeye kwa upande wa baba amefanyika baraka katika maisha yangu. Mama, ba mkubwa Frank ndiye aliyenisomesha. Ba mkubwa Frank ndio ambaye amekuwa akihangaika na sisi. Mbona upande wako mimi sijawahi kuona? Wamekuwa wakitutenga na kutuweka mbali. Angalau hata yeye amenipa sehemu ya kujifunza ujuzi. Watu ambapo wanatafuta wanakosa. Unaelewa nini kuhusiana na soko la ajira la kipindi hiki? Ni gumu. Watu wanasoma na hawapati kazi yoyote. Si afadhali ushukuru Mungu mimi nimepewa hii nafasi. Mama, kuwa na shukrani.
Kwa hiyo leo umeamua kunitusi mama yako, umeamua kunipatia matusi. Emily, unaniambia mama yako kwamba ndugu zangu hawana msaada katika maisha yako. Leo umeamua kunipasulia mayai kabisa ili niweze kunuka tena. Mayai haya ni mayai visa. Kwa sababu watu wa baba yako wanajitoa wakakupa kazi za bure, uende ukafanya kazi za bure hata kama alikusomesha ndio akakutumie.
Hata nikiongea kitu gani huwezi kunielewa. Mama, mimi nimechoka kutangishwa. Nimechoka kuachishwa, kupelekwa, kuachishwa, kupeleka. Niache nimalize nilichokianza.
Mama yako atakapokuja huko, usisubutu kabisa kumpokea. Nimemfukuza kwa sababu hana adabu. Nataka jifunze adabu. Iwapo ukimpokea, sitowahi kukusamehe hata mara moja. Nini kinachoendelea huko nyumbani? Kwa nini mzee ameamua kuniandikia ujumbe kama huu? Ina maana wameshagombana tena?
Mume wangu, mbona nimekuacha ni muda mfupi sana? Ni nini hicho ambacho kinakuchanganya mpaka sura yako yenyewe imebadilika? Nazungumza na wewe mume wangu, acha kujibu tena baba, ujibu. Ni nini shida?
Unajua mke wangu, hapa nimepokea ujumbe kutoka kwa dad kwamba nisimruhusu mama akaja huku nyumbani. Maana yake ni kwamba amemfukuza mama. Ina maana hawa wazee wameanza tena kugombana. Sijui ni lini vita ya mamangu na babangu itaisha. Yaani sielewi hii shida ni nini mpaka baba kufikia uamuzi kwamba iwapo nikimpokea na kumweka kwangu hatokaa nisamehe hata siku moja. Maana yake hapa kutakuwa na vita, sio hivi hivi.
Mume wangu, sasa kama amekuandikia ujumbe wa namna hiyo utafanyaje? Inabidi umpigie simu uweze kujua ni nini kilitokea, na je, mama yako yuko wapi? Kwa sababu chochote kikimpata mama yako, hilo litakuwa ni jukumu lako wewe na baba yako. Robert, najua hiki kinaweza kikawa ni kitu kigumu sana kwako, lakini ni vyema ukampigia baba yako ili ukajua kuna shida gani nyumbani.
Hapana, kama ugomvi ni mkubwa, najua baba yangu hataweza kuongea na mimi. Inanibidi niende nyumbani nikajua ni changamoto gani ambayo imetokea. Wewe utakaa hapa, na iwapo mamangu labda akifika huku, tafadhali naomba usiweze kumpokea, mwambie aje nyumbani kwa baba tuyamalize. Sijui ni kitu gani atakuwa amemfanyia baba, lakini ni vyema akaja nyumbani kwa baba. Mimi sitaki kuingilia ugomvi kati ya babangu na mama yangu.
Sawa mume wangu, hakuna shida. Mimi nitakupatia taarifa iwapo akifika hapa na nitampatia maagizo yako. Nenda, ila uwe mwangalifu barabarani.
Hey, maajabu leo nitaota ndoto. Sia katika nyumba yangu. Umekuja katika nyumba yangu baada ya kunichukia, kunitusi, kunifanyia manyanyaso kama mtu ambaye ameua. Leo kilichokuleta katika nyumba yangu ni nini? Jakada, wewe ndo mtu pekee ambaye umekuwa ukinisaidia. Sahau yaliyopita tafadhali. Sina mahali pa kwenda usiku huu. Nimegombana na Frank, na hapa unaponiona Frank amenifukuza nyumbani. Tafadhali nisaidie, nisaidie mwenzio. Nadhalilika, nahadhirika. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunipokea kwa sasa. Wewe tu ndo ambaye najua unanijua vizuri. Baada ya kunipitisha katika shida ulizonipitisha, leo unaniambia mimi nakujua vizuri? Baada ya kuniekea maswala ulioniekelea, ukanitembeza kwa kila rafiki ambaye nilikuwa naye mpaka kanitenga, eti nilikuwa namtaka mume wako. Kumbe nilienda tu kumwombea mtoto wangu kazi. We ni rafiki wa aina gani? Leo unakuja nyumbani kwangu, sina mahali pa kukulaza Sia. Nenda katafute mtu mwingine wa kukuhifadhi ambao ulimuona wa maana kuliko mimi. Nimekufichia siri zako ngapi wewe? Nisamehe Jakada, nisamehe, nilipitiwa. Unanijua mimi wakati mwingine nakuaga tu hivyo nimelipuka na nina wivu kupitiliza. Nisamehe, naomba uweze kunisaidia. Sina mahali pengine pa kwenda. Nitalala wapi jamani? Nitalala wapi? Unanijua vizuri. Najua hayo yote ambayo niliyafanya kwa ujinga tu. Na kuomba rafiki yangu kipenzi wa miaka ya kale, unihurumie. Toka nyumbani kwangu, nenda katafute mtu atakaye kuhifadhi. Wewe mwanamke una roho mbaya, mwanamke una roho mbaya, huwezi kumsaidia mtu yoyote kitu chochote. Yaani wewe unataka wewe ni kupewa tu, kupewa tu, kufanyiwa usaidizi, lakini linapokuja tatizo la mwenzako huko mbele unamcheka, unamdharau, halafu unataka kujidai kitu gani hapa? Sitaki kukuona hata dakika moja, ondoka.